Kumekuwa na taarifa mbalimbali tangu juma lilipoanza mpaka leo Jumapili, ambako ni mwisho wa juma hili, zinazomhusu mshambuliaji kinara wa Singida Black Stars kwamba anatajwa kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao watakwenda kutua kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa rasmi ni kwamba mchezaji huyo Jonathan Sowah tayari ameshaagwa kwa heshima na klabu yake ya Singida, kwamba tayari wanamtakia maisha marefu huko aendako. Na taarifa ambayo ameitoa kikosi cha Singida Black Stars ni kwamba uongozi wa Singida Black Stars unataarifu mashabiki, wapenzi na wadau wote wa soka ya kwamba umeridhia Simba Sports Club kumsajili mchezaji wetu tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Makubaliano haya yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima wa Simba na uongozi wa klabu vilabu hivyo viwili. Kwa hiyo Singida Black Stars wanamtakia heri, wanamtakia Jonathan Sowah kila la heri katika changamoto mpya, na tunamshukuru kwa kuitumikia vyema klabu yetu katika kipindi chote alichokuwa nasi. Ni mwisho taarifa ambayo imetolewa na Singida Black Stars kwenye official page za mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni rasmi sasa, Jonathan Sowah hatakuwa sehemu ya kikosi cha Singida Black Stars, na tumeshapata mchezaji wa kwanza ambaye ni rasmi ameweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye wale wengine ambao tumekuwa tukikuletea hapo walikuwa ni tetesi tuna kwamba tunatarajiwa wanaweza wakatambulishwa. Kupitia taarifa ya Singida Black Stars ni kwamba Jonathan Sowah tayari ameshakuwa ni moja ya wanafamilia wa Simba Sports Club katika msimu ambao unaanza 2025 2026. Kwenye taarifa ambayo imeandikwa ama imetolewa na Singida Black Stars ni kwamba mchezaji huyo amehamishwa kwa mkataba wa kudumu, si kwamba amekwenda kucheza Simba kwa mkopo ama atakwenda lakini baadaye atarudi. Kwa hiyo ikitokea Simba amevunja mkataba, basi ni makubaliano kati ya Jonathan Sowah pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba.